Uamuzi wa mahakama ya juu wa kuruhusu usajili wa makundi ya ushoga na usagaji bado unakosolewa.
Muogopeni Mola wenu.
Viongozi wa dini ya Kiislamu hii leo kutoka kaunti za Mombasa na Uasin Gishu wamefanya maandamano ya kupinga mahusiano ya jinsia moja. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kundi la kupinga ushoga Salim Karama, wakazi wa Mombasa wamehimiza bunge la kitaifa lipitishe mswada wa kuharamisha ushoga na usagaji nchini.
Tunashukuru sana jambo hili amelikemea, lakini sisi kama wananchi tunamwambia alikemee na ukali zaidi na kushinikiza hoja iliyopelekwa bungeni ya kuweka sheria za kuweka hukumu za hawa mashoga ziwekwe niwe ni sheria ambazo ni kali zitakazoweza kumaliza ushoga huu katika nchi yetu.
Kama njia moja ya kukabiliana na LGBTQ, viongozi wa dini wametilia shime shinikizo la kutaka kuanzishwa kwa vituo vya kurekebisha tabia kwa wale watakaojipata katika kundi hilo pasi hiari yao.
Kuna watu miskini hawajijui. Leo ukimuuliza kwa nini umekuwa shoga, kwa nini umekuwa basha, kwa nini umekuwa msago, hajui. Alishawishiwa akiwa mtoto mdogo, sasa ameingia. Lazima tumfikirie namna gani kumnasua katika tatizo kama hili. Kabla ya kumlani, tumuelezee, tumfundishe. Kwa hiyo kuwekwa na kitengo cha watu ambao kwamba watakuwa ni counseling.
Isitoshe, waumini wa Kiislamu walioko Eldoret wanatilia shaka kujitolea kwa serikali katika kupinga uhanithi na usagaji hadharani na wanaitaka iige mikakati iliyochukuliwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni.
Tunaomba rais wetu asimame na msimamo kama Rais Museveni, aweke sahihi, aseme hii haiwezekani, haiwezekani katika mchanga wa nchi ya Kenya.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.